فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa tunaendelea na majlis ya pili katika kumjibu Bwana Abdallah Humaidi Dilele hadana Allah wa iyah, na kama alivyosema mwenyewe, ikiwa atajibiwa na yeye atarudi, na sisi tunamuomba arudi. Wa in taudu naud wa in udtum udna. Kwa vyovyote vile atakavyokuja sisi tutampokea kwa vile vyovyote atakavyokuja. Kwa hiyo kama ameamua kurudi na arudi, sisi tuko pamoja naye. Katika madai yake ambayo ameyadai na kutunyoshea vidole sisi kwamba sisi ni watu ambao tunalainisha misimamo kwa watu wote, lakini isipokuwa masalafi.
Na hao mashallah mumayya hawa wanaolegeza legeza da'wa ni walaini kwa watu wote illa salafiyin. Waweza kuona akitembea wewe ukamsalimia salamu alaykum asikuitikie salamu yako, lakini akimuona mtu wa bid'a akacheka na yeye. Sasa mbona nyinyi mko hivi walaini kwa watu wote isipokuwa masalafi? Mbona zile mnazoziita wao waziita ni hikma zenu hamzitumii kwa salafiyin?
Madai yake ambayo ameyadai na kutunyoshea vidole sisi kwamba sisi ni watu ambao tunalainisha misimamo kwa watu wote, lakini isipokuwa masalafi. Yani anasema mtu aweza kukukuta asikutolee salamu, lakini akiwa pamoja na mahizbi acheka nao, akaa nao pamoja. Hizi ndio tuhuma miongoni mwa tuhuma ambazo ametutuhumu sisi, na kwa kupitia haya ndio anaona kwamba hao vijana ambao alikuwa anawatahadharisha wasihudhurie katika hiyo daura, miongoni mwa sababu zake ni hizi kwamba sisi ni wenye kulainisha na kuregeza misimamo kwa watu wote wa bid'a isipokuwa masalafi. Anasema yani sisi tukiwakuta wao, yani hatuwatolei salamu, lakini twakaa na watu ambao ni mahizbi. Jambo hili au tuhuma hizi ambazo ametutuhumu sisi ni mambo ambayo wako nao wao, wao ndio ambao wenye kulainisha misimamo kwa mahizbi, na haya yamedhihirika wazi katika vipindi vya nyuma vilivyopita. Wameonekana wazi wakilainisha misimamo yao na kuregeza misimamo, hasa katika jambo la kufanya tamayuz na kujitenga na ahlul bid'a. Tumewaona wazi wakishirikiana na taasisi ya JAI ambao ni mahizbi, ni watu ambao wanafanya makongamano mbalimbali na mahizbi huko Morogoro. Ukienda katika makongamano yao wako na kina Ali Jumanne na kina Waziri Maduga na wengineo katika mahizbi mbalimbali. Tumeyashuhudia makongamano yao JAI mbalimbali yakifanywa wakiwa wanashirikiana pamoja na mahizbi, na wao wakajiingiza vile vile katika mashirikiano hayo. Kwa hiyo sisi na wao, nani ambao wanaregeza misimamo kwa ahlul bid'a? Ni wao. Wao ndio ambao wanashirikiana na mataasisi ya kihizbi kama vile JAI. Taasisi hii inashirikiana wazi kabisa na markazi ya Umar ibn al-Khattab, bali yaonekana sio markazi ya Umar ibn al-Khattab, hata marakizi nyingine pia na wao wanaliridhia jambo hilo, kwa sababu kule kukaa kwa ukimya wakawaachia wenzao kuwa ni wenye kushirikiana na JAI ni kuonyesha kwamba na wao jambo hilo wameliridhia. Kwa kushirikiana kwao wao na JAI ambayo ni taasisi ya kihizbi, wale ndugu zao ambao walikuwa wakiwakosoa wakaanza kuwafanyia uadui kwa sababu ya taasisi ya kihizbi ya JAI, yani kuwakosoa katika kutokushirikiana kwenye taasisi hii ya kihizbi ndio umekuwa ugomvi mkubwa mpaka kufikia kuwakata ndugu zao. Siamini kwamba Dilele anaweza kukutana na Akidu Mutabazi Hadana Allahu wa iyyahu, wakaweza kutoleana salamu wawili hao, au wakakutana na Shafi yule wa kule Mwanza, wakaweza kutoleana salamu na Dilele. Bali hata mmoja alikwenda katika markazi yao kama alivyoeleza mwenyewe, akapigwa na Dr. Khamis Imam. Kwa kuonesha wao ndio wenye uadui na watu na sio sisi. Sisi hatujawahi kumfanyia uadui mtu yoyote wala kumtangazia mukataa mtu yoyote. Wao ndio wenye kutangaza mikataa kwa ndugu zao liauhal asbab, kwa sababu za kipumbavu kabisa. Lakini pia katika hili ambalo Dilele ametutuhumu sisi kwamba sisi twalainisha misimamo kwa watu wa bid'a, lakini tunakuwa wakali kwa masalafi. Hili jambo sio kweli. Ndugu zetu hapa Zanzibar wanafahamu namna hawa jamaa walivyofanya jaraimu zao mbalimbali dhidi ya shekhe wetu Abu Muawiya, hawa kina Salim Abu Muhammad, kina Abu Umair Adam Khamis Khamis, fitna zao walizokuwa wakiziingiza, wakayachukua maneno yaliyokuwa Yaman wakayapeleka kwa Abul Fadli, lengo kuchonganisha baina maduat, mpaka akayasema aliyosema Abul Fadli na akamtahadharisha Sheikh Abu Muawiya. Haya yote hatujasahau sisi. Hawa mafatani ambao walikuwa kazi yao kubwa, sio walikuwa mpaka hii leo kazi yao kubwa kufitinisha baina dua, lakini leo kwa kushangaza wamemkata ndugu yetu, wakatukata na sisi. Yani unapishana na mtu hata ukimtolea salamu haitikii. Sababu iko wapi? Kadhia Sheikh Muhammad al-Imam. Si maulama wameikhtilafiana katika hii kadhia kama zilivyokuwa ikhtilafu nyingine za ulama wa aljarh wa ta'dil, lakini wao wameshikilia misimamo hiyo. Hata mtu akikukuta njiani hakutolei salamu, anakugeuzia uso. Sasa sisi au nyinyi wenye tabia hizo, nani ambao wanaregeza misimamo nani ambao wanaregeza msingi madhubuti wa salafia ambao ni msingi wa tamayuz baina ahli sunna wa ahli albid'a? Ni nyinyi. Hii leo mashekhe zao wanashiriki kwenye makongamano hapa Zanzibar pamoja na masufi. Kongamano lilofanyika hivi karibuni tu, watu wakapiga mapicha pamoja na masufi, akina Samiri Zulfikar na wengine katika masufi ya hapa Zanzibar. Lakini pia isitoshe hayo, wanaalikwa mpaka katika maadhimisho ya kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu wakishirikiana na masufi. Sasa tamayuz iko wapi? Tamayuz iko wapi? Haya huyaoni Dilele? Hivi Dilele, huwaoni hawa ndugu zako wakishirikiana na Jai hawa wa Umar ibn al-Khattab? Huwaoni hawa ndugu zako wa Zanzibar ambao mkija huku mnafanya daura pamoja, mnashirikiana pamoja katika da'wa, wameshikamana na masufi, halafu unatuambia sisi ndio twaregeza misimamo, twaregeza misimamo, twaregeza msingi wa alwala walbara, msingi wa tamayuz wa ahlul bid'a, wakati jambo hili lipo kwenu. Au ndio ule msemo wa Kiarabu unaosema ramatni bidaiha wasallat, amenirembea gonjwa lake na kuondoka. Yani gonjwa lake yeye ananirembea mimi, wakati yeye ndio yuko katika gonjwa hilo. Allahu musta'an. Nukta nyingine, Bwana Dilele akamzungumza Sheikh Muhammad bin Isa hafidhahu Allah ta'ala wa raa, akamsikitikia Sheikh Muhammad bin Isa kuwa anawakaribisha mahizbi katika msikiti wake.
Na ikiwa imamu wa khairat Muhammad bin Isa yeye ndio afanya utangulizi wa kuwakaribisha hao watu wa batil, aonyesha na mahusiano ya karibu sana na watu.
Akamsikitikia Sheikh Muhammad bin Isa kuwa anawakaribisha mahizbi katika msikiti wake.
Walau kama kwa mfano asingesema hapo, ungesema la ni msikiti tu ntumika, lakini azungumza awekwa yeye jina lake hapo. Kwa huyu ambaye washirikiana naye hawa mabwana ni mubtadi'un dal, na haya ninayoyazungumza ayajua imamu wa khairati, si ati hayajui, ayajua haya. Sitaki niingie zaidi ndani katika hilo, lakini ikifikia mahali kuwa ni lazima tuseme, tutazungumza haya. Lakini ajua yeye haya maneno hayo, ayajua yeye, na ndio ulikuwa msimamo wake huo. Yajua ni mubtadi'un dal.
Mimi nataka nimuulize swali tu Dilele,
Lakini namkumbusha imam wa khairat, inna ad-dalalata haqqa ad-dalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif. Kumbuka haya maneno makubwa haya. Upotofu, haki ya upotofu ni pale ambapo utakuwa wapinga lile jambo ambalo ulikuwa waliunga mkono na kulikubali, na kulikubali lile ulikuwa ukilipinga na kuteta kwa ajili yake.
Kisha ghafla watu wakuona si yule aliyekuwa na sura ile ambayo watu waijua.
Mimi nataka nimuulize swali tu Dilele, kwani Dilele wewe kwa manhaji yako hiyo ya kihaddadi uliyokuwa nayo ya kumuingiza unayemtaka katika salafia na kumtoa unayemtaka, hiyo manhaji yako ambayo unakwenda nayo, lini uliwahi kumzingatia Sheikh Ibn Isa hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah kuwa ni katika salafi? Lini umemzingatia? Hebu tuambie lini uliwahi kumzingatia yeye ni katika masalafi? Sisi tunajua wewe tokea zamani msimamo wako kwamba mnamuona Sheikh Muhammad Ibn Isa, Sheikh Muhammad Ibn Isa kuwa yeye ni katika mahizbi. Tokea zamani msimamo wenu uko hivyo, kabla kadhia Sheikh Muhammad al-Imam wala kabla kadhia ya Sheikh Muhammad ibn Hadi al-Madkhali, ninyi mlikuwa mkimuona hizbi. Sasa mbona leo watapatapa? Kipi kinachokufanya wewe utapetape kama yule kuku mke anayejifunza kutaga yai? Sheikh, kumuona kuku mke akijifunza kutaga yai anakuwa anatapatapa kwa sababu hajazoea. Kwa hiyo na huyu bwana anatapatapa kama kuku mke yule ambaye anataka kutaga yai. Maneno yake yamejaa tanakudhat, maneno yake yamejaa taraddud chungu nzima. Kwa hiyo hajielewi hata kile ambacho anachokisema. Mtu ambaye hawajawahi kumzingatia kuwa ni salafi hata siku moja, leo eti anawasikitikia kwamba amewakaribisha mahizbi. Sasa si mahizbi wanakaribishana wenyewe kwa wenyewe. Wewe kipi kinachokuuma katika nafsi yako? Kipi? Allahu musta'an. Halafu jambo jingine, Dilele amekuwa akiwasingizia uongo maulama pasi na kuona haya kwa kudai kwamba msimamo wa Sheikh Fauzan ibn Abdullah al-Fauzan hafidhahullah, kadhalika na Sheikh Luhaidan kwa Sheikh Muhammad al-Imam kuwa ni katika mashekhe ambao wamemtahadharisha kama vile ambavyo alivyomtahadharisha Sheikh Ubaid na alivyotoa tahadhir Sheikh Rabi rahmatullahi ta'ala alayhima. Haya madai ni madai ya uongo,
Na wala usigutuke. Ndio msimamo wa Sheikh Al-Fauzan kuhusu ule wathiqa jaira, ndio msimamo wa Sheikh Al-Luhaidan rahimahullah ta'ala kuhusu hili jambo. Lakini haya mambo au maelezo haya yana mahala pake, yana mahala pake. Ikiwa itatokea dharura ya kuzungumza, basi tutaeleza.
haya madai ni madai ya uongo, na kama anasema anayosema haya ni kweli, tunamuomba athibitishe kwa nafsi ya maneno ya Sheikh Fauzan, kwa sababu sisi tunayo maneno ya Sheikh Fauzan, kadhalika maneno ya Sheikh Luhaidan, kinyume na yale ambayo ameyasema Dilele. Kwa hiyo Dilele anaongea uongo mchana kweupe, mchana kweupe kabisa, anaongea uongo wala hana haya wala aibu yoyote. Lakini jambo la mwisho ambalo tutazungumzia pia katika madai yake huyu bwana Dilele, kwamba aliposema kwamba kuhusu Sheikh Abdul Aziz Al-Burai, sisi tunafahamu kwamba hawa wote kabla ya kadhia ya Sheikh Muhammad Al-Imam walikuwa wakiwazingatia hawa ni katika maulama, na sisi tunazo sauti za mashekhe zao kina Arafat Al-Muhammadi na mashekhe zao wakina Salah Kuntushi. Na Salah Kuntushi anasomesha darsa, tunasoma darasa ya usul al-fiqh pale Fuyushi, alikuwa anarajihisha aqwal kwa kauli ya shekhe wake ya Sheikh Abdurrahman Al-Adeni rahimahullah. Alikuwa anapotoa tarjih mara nyingi husema warajahahu sheikhuna Abdurrahman Al-Adeni rahimahullah. Hawa wote walikuwa wakiwazingatia kwani katika mashekhe na katika maulama, lakini tokea imekuja kadhia ya Sheikh Muhammad al-Imam, hawa wote wamekuwa si mashekhe tena, wamekuwa hawafai tena, na badala yake wakawachukua wale wanafunzi wao na kuwasimika ushekhe. Wanafunzi wao kina hao Salah Kuntushi, kina Abbas al-Jauna, kina Muniru Saadi, kina Arafat al-Muhammadi, hao wote ni katika ni wanafunzi mbele ya kibar ulama ahli sunna fi Yaman. Sasa ametaja bwana Dilele katika kadhia ya Sheikh Abdul Aziz al-Burai hafidhahullah ta'ala wa ra'ah, an-naqid al-basir, anasema kwamba hii mara ya pili Sheikh Abdul Aziz al-Burai hafidhahullah anaketishwa chini katika sala ya Idi na mahuthi, kwa maana kijana wa kihuthi ndiye ambaye anatoa khutba ya Idi, na yeye ameketishwa chini kwa sababu tu ya uzembe wao wa kukubali kuingia mkataba wa amani au huo wathiqa pamoja na mahuthi. Waona sasa hivi aketishwa chini na mahuthi. Sasa wewe ulitakaje yani?
Ulitaka asiketishe chini na Mahuthi, na wao Mahuthi ndio watu ambao wenye saitara katika shimal al-Yemen, lakini huyu anaonekana ni mtu mbumbumbu. ABDALLAH HUMAYDI Dilele hadana Allah wa iya, anaonekana ni mtu mbumbumbu, abladu fi dhihni, hamna kitu katika bongo lake, kwa sababu hafahamu yeye hata misingi ya Ahli Sunna wal Jamaa. Pale wa ahli bid'a watakapokuwa wamechukua saitara, nyinyi Ahli Sunna wal Jamaa mnatakiwa mfanyeje? Yeye hili pia halijui, na wanafunzi wake wamsifia kwamba shekhe amesomesha vitabu vingi. Basi kama amesomesha vitabu vingi, asomesha kama kasuku tu, anaimba tu kama kasuku, kile anachokisema hakijui. Ahlu Sunna wal Jamaa sote tunafahamu kwamba al-Imam Ahmad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahullah salla khalfa al-Mu'tazila, alisali nyuma ya maimamu wa kimu'tazila fi al-jum'i wal a'yad, tena katika sala za Ijumaa na sala za Idi alisali nyuma yao, maa takfirihi lahum fi mihnati khalqi al-Quran, pamoja na kule kwa kufurisha kwake wao katika ule mtihani wa kauli ya kusema kwamba Qur'ani imeumbwa. Alikuwa anawakufurisha, man qala anna al-Qur'ana makhluqun fahuwa kafir, alikuwa akisema maneno hayo al-Imam Ahmad ibn Hanbal. Lakini pamoja na hayo, kana yusalli khalfa al-Imam al-Mu'tazili, alikuwa akiswali nyuma ya imamu ambaye ni Mu'tazil fi al-jum'i wal a'yad, katika sala ya Ijumaa, sala za Ijumaa na katika sala za Idi. Salla khalfa al-Ma'mun, ameswali al-Imam Ahmad rahimahullah nyuma ya Ma'mun, ni mtawala dhalima ambaye alikuwa akisema kwamba Qur'ani ni makhluq. Ameswali nyuma ya Mu'tasim billah, ameswali nyuma ya Al-Wathiq, wote ameswali nyuma yao al-Imam Ahmad rahimahullah, wala haikuwa kioja wala haikuwa kichekesho. Sasa Dilele ya mshangaa Sheikh Abdul Aziz Al-Burai kuketishwa na Huthi, kuketishwa na Huthi, unamshangaa Sheikh Abdul Aziz Al-Burai, wakati al-Imam Ahmad rahimahullah aliketishwa na Mu'tazila na akaswali nyuma yao. Taallam falaysa almar'u yuladu aliman walaysa akhu ilmin kaman huwa jahil. Nakwambia ndugu yangu ABDALLAH HUMAYD, soma, falaysa almar'u yuladu aliman, hakuna mtu ambaye amezaliwa akawa ni mwenye kujua kila kitu, lakini walaysa akhu ilmin kaman huwa jahil, huwezi kumfananisha mtu mwenye elimu na mjinga. Soma baba, usiharakie kuingia kwenye mambo haya, huku huku hukuwezi kabisa. Endelea kusoma. Lau ungelikuwa unasoma na ukawafundisha hao wale kuzunguka, basi ni kheri kwako wewe kuliko kujiingiza kwenye mambo haya ambayo huna uwezo nayo, mambo ambayo huna uwezo nayo kabisa. Na wacha leo tuishie hapa kwa kiwango hichi biidhnillah subhana. Tutakuja kuendelea tena katika majlisi ya tatu kuja kuzungumzia kadhia hii ya Sheikh Muhammad ibn Abdullah al-Imam na khilafu za wanawachuoni kuhusiana na kadhia yake ya kuweka saini katika wathiqa, na tutakuja vile vile kuzungumzia masala au fafanuzi katika masala ya aljarh wa ta'dil pale ambapo patakapotokezea taarud baina aljarh wa ta'dil, ni misingi gani ambayo wanatakiwa kuichukua Ahlus Sunna wal Jamaa. Lakini mwisho kabisa ningependa kuambia vijana wale ambao wanataka kuhudhuria daura hii wayapuuze maneno ya Dilele, kwa sababu Dilele yeye sio alim wala sio shekhe, wala hata sifikirie hata kama amefikia daraja ya kuwa talibul ilm, talibu ilmin mustafid. Kwa yapuuze maneno yake na waende kupata faida kwa mashekhe. Shekhe ametoka mbali, amefunga safari, amekuja kwa ajili ya kufikisha da'wa, amekuja kwa ajili ya kufikisha da'wa. Na mimi namfahamu vizuri ya Sheikh Abu Abdullah Bashar Al-Adani hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah, kwa sababu nimesoma kwake na ninamfahamu. Ni mtu ambaye mwenye ilmu masha Allah, amekaa chini ya maulama, amesoma chini ya Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i zaidi ya miaka 9, lakini pia amedumu na Sheikh Abdurrahman Al-Adani mpaka mwisho uhai wake. Kwa ni katika mashekhe ambao wamestafidi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ndugu yangu, usije ukapoteza fursa hii kwa sababu ya watu wajinga mfano wa Dilele. Usiache fursa hii ukaipoteza kwa sababu Kwa sababu ya Arabi ambaye hawezi, hajui hata kustanji katika bawalun ala aqibaihi, hata akikojoa anajikojolea juu ya visigino vyake. Watu kama hawa ni watu wa kuwapuuza. Kwa hiyo nawahimiza kwamba wahudhurie katika daura ya Sheikh Al-Faqih Bashar Al-Adani hafidhahu Llahu taala waraah. واليوم نقف هنا. وفق الله للجميع لما يحب ويرضى. صلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين.
Mola Rabbi twakuomba Mola.
Uimarishaji, uimarishaji, uimarishaji.